Na mpenzi mtazamaji wa Sema Africa Media TV, leo tupo katika maonyesho ya tisa ya Nane Nane ambayo yanapatikana ndani ya mkoa Mjini Magharibi, wilaya ya Magharibi A. Na leo tutaenda moja kwa moja kwenda kukuelezea zipline ambayo idara ya misitu imeweka kambi yake hapa, na itaenda kutueleza zipline ni nini, inapatikana wapi na kuna faida gani na umuhimu gani ambao wa kuwepo kwa zipline ndani ya visiwa hivi vya Unguja. Ungana nami Abdurrahman wa Sema Africa TV. Mpenzi mtazamaji wa Sema Africa Media TV, tayari tupo hapa katika maonesho ya Nane Nane ambayo ni maonesho ya tisa, na tupo na msimamizi atajitambulisha jina lake na atatueleza hii zipline ni nini na inapatikana wapi. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Vuai Mkoko Hassan, kama ulivyozungumza, ni msimamizi wa eneo hili la idara ya misitu na ratibu katika idara hili ya misitu pia, lakini nasimamia hichi uwekezaji wa zipline katika eneo hili la maonyesho ya Nane Nane hapa Dole Masingini.
Sawa. Zipline ni mara ya kwanza kutengenezwa hapa, inapatikana wapi na lengo ni nini kuja kwa hii zipline katika visiwa vyetu hivi vya Unguja?
Zipline ilikuja hapa Zanzibar kwa uwepo wa mwongozo wetu wa uwekezaji ndani ya misitu yetu ya hifadhi ambayo tunayo katika Unguja na Pemba, ambayo inatoa fursa kwa wawekezaji kuwekeza katika hifadhi yetu pasipo kuharibu misitu au kukata misitu.
Ndio.
Kwa hiyo uwekezaji utakuwepo, lakini na hii kitega uchumi kipo.
Okay. Umezungumzia suala la uwekezaji ambao mmeuwekeza hapa katika msitu wa Masingini, si ndivyo?
Ndio.
Sasa kuna faida gani ambao watu ambao wanaozunguka ule msitu wa Masingini ambao wataenda kuupata?
Fursa ni nyingi.
Ndio.
Sababu kwanza msitu utalindwa kwa sababu jamii inapatikana, lakini pia tuna sheria au kanuni ambayo inatoa mwongozo wa kwamba 30% ya kinachopatikana kinaenda kwa jamii ambayo inazunguka Masingini.
Sawa.
Lakini pia wacha 30%, kuna ajira ambazo zitatokana na uwekezaji wa huu, na sasa hivi tumeshasema kwamba kwa sababu kuna vikundi ambavyo tunafanya navyo kazi, vikundi vya uhifadhi ambavyo tumeshasajiliwa.
Ndio.
Kwa hiyo vikundi vile tunasema tunataka wanajamii hawa kwa ajili ya kufanya kazi moja, mbili, tatu, kwa sababu kuna hoteli imewekwa pale ya mkahawa, si hoteli, lakini pia kutakuwa na tent pale, kutakuwa na zipline ambayo inataka huduma ya watu kuhudumia, kupandisha zile nini, kupeleka juu, yani ni vitu vingi. Kwa hiyo kutakuwa na ile 30%, wageni wakiongezeka pale pesa zitakuwa nyingi. Sasa tukija tukigawa 30% ambayo inaenda kwa jamii itakuwa ni kubwa, kwa sababu nazungumzia kama wewe raia wa kawaida unapanda shilingi 50,000 kwa siku, mfano wameenda wageni 20, 30, ifanye ile kwa mwezi itakuwa ngapi? Au kwa miezi 6 ambayo pengine mapato yanagaiwa kwa jamii itakuwa ni kiasi gani? Lakini kwa mgeni wa nje ambaye tunaita huyu sio raia, analipa $50 kwa sasa ni zaidi ya 100,000 na kitu, ambayo ile ikija ikiingia ifanye ile dola ile pale ikiingia huko, je, 30% ya ile inayokwenda kwa jamii ni ngapi?
Kwa hiyo ni moja kati ya fursa adhimu kabisa kwa vijana na kwa taifa kiujumla.
Kabisa, hiyo tunazungumzia hiyo.
Mpenzi mtazamaji wa Sema Africa TV angependa kufahamu ni kilomita ngapi ambazo zipo pale katika msitu wa Masingini za hii zipline. Lakini je, nyinyi kama idara ya misitu mmeweka asilimia ngapi kwamba hili jambo lipo na uhakika na usalama wa yule ambaye mgeni na mwenyeji ambaye atakuja kwa ajili ya jambo hili?
Kwa sasa pale pana kilomita 1 kama pointi 2 ya kwenda, lakini pia kuna kilomita 1 na zaidi ya kurudi. Kwa hiyo tunazungumzia kilomita 2 na point something ya kwenda na kurudi. Kwa hiyo ni kitega uchumi nini, ni zipline ambayo ni ndefu zaidi kulinganisha na hichi, inawezekana ni mita 100 au 150 tu, 100 mpaka pale.
Ndio.
Lakini tulizungumzia kitu cha usalama.
Ndio. Kwa mtumiaji.
Pale kwa mtumiaji, kwa sababu tuna mtu ambaye ni professional well trained, na yeye ndo aloifunga na vifaa vya uhakika kama unavyoona vyote hivi vipo kwa usalama wake.
Ndio.
Na juzi tulipata Mtu ambaye ana kilo zaidi ya 116 na kapanda kwenye zipline ya Masingini na kaenda salama na karudi salama, na yeye mwenyewe akaenjoy kabisa kufurahia yani ile upandaji wa ile zipline. Lakini pia hivi vifaa vyote hivi vinavyobeba kilo zake zote zina kilo zake. Kwa mfano hii hapa ina megaton mega newton 50, ni sawa sawa na kilo 350 inabeba hii peke yake hii. Sasa huna sababu, na hii peke hii kamba hii inabeba kilo 250, kwa hiyo almost kilo 600 inabeba. Kwa hiyo huna sababu ya kuwa mwoga kwa kifaa hichi, na tupo na wataalamu wetu wengine hao wamefundishwa kwa wiki moja nzima jinsi gani ya kufunga na kufungua hii na jinsi gani usalama wa raia ambaye au mwananchi wa kawaida ambaye anayekuja hapa kwa watoto na watu wazima.
Sawa, mpenzi mtazamaji wa Sema Africa Media TV, nilikuwa naye Vuai Hassan. Huyu ni msimamizi ambaye anashughulika na hili suala la zipline, na leo utaenda kuona physically na aenda kufanya majaribio ya hii kila ya mita hizi 100 leo hapa katika maonesho haya ya msitu. Kwa hiyo ungana nami kwenda physically kule nikiwa nao hawa wasimamizi pamoja na wataalamu nao. Na mpenzi mtazamaji wa Sema Africa Media TV, tulikuwa hapa katika maonesho ya Nane Nane katika ofisi za idara ya misitu, na nafikiri umejionea na kufurahi kuona zipline ambayo ipo hapa katika maonesho haya. Mimi sina la ziada, ni mtangazaji wako Abdulrahman Makame wa Sema Africa TV. Bye.